Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhkuru fil kitabi Ibrahima innahum kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Ama hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa mapenzi fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni wao, amin ya rabbal alamin. Ama hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, japokuwa baba yetu Adam alayhi salam yeye ndiyo mwanzilishi wa kizazi hiki cha wanadamu, na ndio maana wote tunaitwa wanaadamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamnasibisha Nabii Ibrahim kuwa ni baba yetu, mila abikum Ibrahim, kwamba japokuwa Nabii Adam alayhi salam mtume wetu Muhammad ndio mtume wetu, lakini akampa status hii ama hili jambo mahsusi kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, kwamba yeye akampa sifa ya ubaba, kwamba ikiwa sisi tunafata mila za wazee wetu baba zetu, basi Allah subhanahu wa ta'ala akatupa mila za baba yetu mwingine. Baba huyu naye si mwingine Nabii Ibrahim alayhi salam. Akasema mila tabikum Ibrahim, mila ya baba yenu Ibrahim, kuonesha kwamba sisi kama kuna yoyote anastahiki jicho letu kumwangalia, basi bila shaka ni kumwangalia Nabii Ibrahim alayhi salam, kiasi cha kwamba tumesema katika Qur'ani ni mtu pekee Allah subhanahu wa ta'ala alompigia mfano katika nyanja zake za maisha, yani mafungamano baina yake yeye na Allah, mafungamano baina yake yeye na wazazi wake, mafungamano baina yake yeye na jamii yake, mafungamano baina yeye na uongozi, mafungamano baina yeye na familia yake na watoto wake, halikadhalika. Kila sehemu ya maisha ya Nabii Ibrahim Allah subhanahu wa ta'ala akaonyesha kwamba sisi tunatakiwa tumsome Nabii Ibrahim, nataka tufahamu, kwa sababu Nabii Ibrahim ndio mila yetu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani akatuonyesha vipi Nabii Ibrahim aliishi na wazazi wake, vipi naye aliishi na jamii yake, vipi yeye aliishi na viongozi, na sisi tupate kufahamu na kujua na tufate mila yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani kama ilivyo, Nabii Ibrahim anakuwa anakaa na wazazi wake, anakuta kwamba mzazi wake anaabudu masanamu. Kwa hiyo anamuuliza baba, idh qala li abi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Baba vipi, anauliza sali Nabii Ibrahim, vipi baba unaabudu vile ambavyo kwanza hivyo vyenyewe havikusikii tena wala havikuoni, hata kafanya kwa kusikii, basi akiona vile mwenye mikono juu unanyenyekea, anaweza kwa sababu anaona, basi anaweza akawa akakuitikia kile unachokitaka. Wala yughni anka shay'a, wala huyu hana chochote wewe anachoweza kunufaisha. Hili ni sanamu tu wewe umelichonga ukakaa nalo hapa ukalifanya kwa miungu. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alayhi salam hapa anajaribu kuuliza swali na kutaka kujua ukweli. Kwa hiyo jambo la kwanza sisi tunajifundisha kwa Nabii Ibrahim kwamba si kila jambo walilofanya wazazi, si kila jambo walilofanya wazee wetu, tumekuta mila za wazee wetu wanazofanya likawa sahihi, bali kila jambo sisi tunatakiwa kwanza tulifahamu, tulijue, tuulizwe maswali na kisha sisi tupewe majawabu. Kwa nikikuta jambo walifanya wazee halijakuwa ilo halali, kwa sababu eti wazee wanalifanya, hili haliwi halali katika dini, isipokuwa halali ilikuwa jambo hili litafanyika kwa mujibu na utaratibu alioweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la kwanza, Nabii Ibrahim alikuwa mdadisi. Hachukui jambo kwa sababu watu wanafanya ama baba anafanya mama anafanya na mimi basi nafanya kwa sababu wazee wanafanya. La, alikuwa akiuliza. Na sisi Kama mila ya Ibrahim, basi tuna mambo, tuwe na ustaarabu na njia hii ya kuuliza. Lakini ya pili, ya abati inni kad yaani min alilmi ma lam yaatika. Jambo la pili unasoma kwa Nabii Ibrahim, anamwita baba yake kwa adabu, anaishi na mzee wake kwa mapenzi. Ya abati, sio anauita mzee kwa majina, wazazi wake kwa majina ya ajabu ajabu, dingi na nini sijui majina ambayo haeleweki. La, Nabii Ibrahim alipokuwa akiishi, anapongea na mzazi wake, basi anamwita kwa mapenzi. Alikuwa na mapenzi juu ya wazee wake. Ya abati, e babangu, kuonesha hapa vipi Nabii Ibrahim alikuwa akiongea na mzazi wake kwa mapenzi, kwa heshima na adabu. Kwa Nabii Ibrahim alikuwa na heshima, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha Nabii Ibrahim alikuwa na ilmu. Maanake nini? Panapokuwa na ilmu, ndiyo mwenye ilmu anatakiwa awe kiongozi. Baba, amenifikia mimi ilmu ambayo wewe haijakufikia. Kwa hiyo Allah, baba, fatabini, basi nifate mimi, ihdika sirata sawia, nitakuongoza njia iliyokuwa sawa. Haijalishi kama we baba, we mama, we babu mkubwa wa familia, kinachojalisha kile kinachofanyika kwa ilmu. Mwenye ilmu ndiyo mwenye haki ya kumuongoza mwingine, ni ilmu, si ukubwa miaka, si ukubwa umri, ni ilmu. Na inamaanisha nini? Ikiwa wewe hata una ukubwa kiasi gani, lakini kwa huna ilmu, basi sisi kuna haja ya kwenda kumsikiliza na kumfuata yule mwenye ilmu. Kwa hapa nachoonyesha Nabii Ibrahim anaonyesha baba kwamba nifate mimi, sio kwa sababu tu nakwambia tu nifate, la, mimi nina ilmu. Kwa tumeona swali lingine la tatu, Nabii Ibrahim alikuwa ni mtu wa ilmu, alikuwa hafanyi jambo bila ya ilmu, kama tunavyoamba wala takfu ma laysa laka bihi ilmi, usilisogelee wala usiliende jambo bila kuwa na elimu nayo. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alikuwa na ilmu. Kwa hiyo tutaona kwamba Nabii Ibrahim sifa zake hizi, mdadisi, alikuwa ni mtu wa ilmu, ilikuwa ni mtu mwenye heshima, alikuwa mtu mwenye huruma. Ya abati la taabudu shaitani. Tena Nabii Ibrahim alikuwa anahofia wazazi wake wasiingie katika matatizo. Usimwabudu shetani, inna shaitana kana lirahmani asiya, hakika shetani yeye amemwasi mwingi wa rehema. Kwa hiyo Allah, Nabii Ibrahim alikuwa yeye anahofia kwamba mzazi wake asije yeye akawa akafata nyendo aliyofuata shetani. Na hii ndio fikra inatakiwa, kama kila mmoja ana fikra juu ya wazazi wake kwamba kishe kwamba wazazi wao wanakaa katika njia iliyokuwa sawa, isiyo kama mzazi wako anapotea katika njia na wewe una sapoti. La, lazima utafute njia ya kuongea na mzazi wake. Kwa nini? Kwa sababu asiyakafuata njia ya shetani. Kwa nini? Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu minar rahmani, baba, baba yangu mimi na hofu isije kufika wewe adhabu kutoka kwa mwingi wa Rahmani. Fatakuna lishaitani waliya, ikawa wewe huyu shetani ndio mwenzio. Kwa hiyo hichi ndio hofu yake kubwa, kwamba mzazi anapokwenda kinyume na maamrisho ya Allah, akaika katika utaratibu kinyume na ule aleka Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka huyu ataungamana na shetani. Na hili ndiyo hofu kubwa Nabii Ibrahim juu ya wazazi wake, kwamba wasije akafuata nyendo ya shetani na wao wakaadhibiwa kama vile atavyoadhibiwa shetani. Kwa hiyo hii ndio fikra ilikuwa na Nabii Ibrahim. Hii ndio fikra ilikuwa Nabii Ibrahim akitangaza na kujaribu kumfahamisha babake. Lakini japokuwa kufikisha yote, mapenzi yote, huruma na kumuonesha huruma kwamba mimi baba nakofia wewe sikufikia adhabu, nakwambia haya kwa elimu na nini, lakini kama tunavyofahamu wazee mara nyingi sana wanapoongea na watoto, mambo mazungumzo kama haya na kwa hayana mwisho mwema. Kwa babake akamwambia, ewe Nabii Ibrahimu, je, unaichukia miungu yangu? Basi ikiwa huachi nitakupiga mawe. Alafu akamfukuza. Hapa najifunza nini? Kwa mara nyingi sana wazee, mazungumzo baina ya wazee, watoto kuongoza wazee haishi mema, haishi pazuri maisha. Hapa kuna kuwa na mvutano mkubwa, baba kumfuata mtoto ni kama ni udhalili. Kwa hiyo maisha ili kuonesha yule babake, basi itakuwa pale inatumika maguvu kuonesha yule ubaba kwamba mimi niko sahihi, mimi ni babako. Sasa ikifika hapa Nabii Ibrahim akafanya nini? Je, kwa sababu una elimu, je bado kupambana na mzee wako umuoneshe bwana, sikiliza baba, mimi nakwambia ili kwa elimu bwana? La, Nabii Ibrahim akasema qala salamun alaika. Baada ya kumwona mzee wake kisha kasirika pale, pumzi ishapanda juu, hasira, akamwambia baba, salamu, amani we juu yako, lakini sastaghfiru laka rabbi, basi lakini mimi nitakuombea wewe msamaha kwa.
Bwana wangu, inna hakika yekana kwangu huyu bwana bihi khafia, ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kunihurumia. Kwa hiyo Nabii Ibrahim japokuwa babake kamweleza na kumfahamisha, babake akafanya ukaidi na babake akawa mkali, lakini na yeye hakujibu fedhuli wale hakumwambia kama baba wewe bwana umepotea na la, yeye akamtakia salamu juu yake, akamwacha na amani, na kisha akamwambia nitakuombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi ndio mwenendo tunataka tufanye, tusio wenye kupambana na kujibizana na wazazi. Mzazi wako akapinga na kwenda kinyume, basi wewe mwache na amani, mwache na pisi, na ukiona nakosea, basi tuna wajibu sisi wa kuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze na wasamehe. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika wacha Mungu, tuishi na wacha Mungu na tufurie pamoja na wacha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.